Tunarudi kule watu kumbe waliamua kuipiga ile simu imelilia mule. Kanumba analia kama mtoto mdogo.
Nasikia.
Kwa sababu kule anaonekana mwizi yeye.
Mm.
Yeah.
Mimi mama atasema nini?
Siku ya kwanza unampokea Kanumba kwa ajili ya kumfundisha, kumpa ABCDs za Kaole. Ulivyomwona tu kwa mara kwanza, uligundua yule ni mtu wa aina gani? Alikuwa na kipaji cha aina gani? Alikuwa na nini yule jamaa?
Hapana, mimi ilikuwa sio kipaji changu hicho.
Mm.
Kugundua kwamba kama DNA uona kitatokea nini mbele.
Mm. Mm. Eh.
Hayo mambo ya shehe haya.
Eh.
Mimi nilipomuona Steven, kwa sababu alikuwa yeye amekuja pale akiwa anatokea shuleni, alikuwa anasoma Jitegemee.
Mm. Mm. Mm.
Mm.
Mm.
Anakuja, alikuwa na kielimu elimu kidogo, alikuwa anatusumbua akiongea neno kidogo unasikia am am. Vingereza vingi vinababaliza unachanganya. Mimi kwenye shule kwenye nilikuwa naona maloloso.
Eh.
Ya ndo nimetoka shule sasa hivi, kwa hiyo nimekuja hapa hivyo tukawa tunamuelekeza watu tunaishi hivi.
Mm. Mm.
Sio huku tunaishi hivi.
Mm.
Huku ukiishi kwa staili yako utachambwa.
Mm.
Hapa pana Bindu, huku pana Bimwenda, huku kuna utachambwa. Akaja ule mfumo akaenda nao mpaka kuna siku moja lilitokea amekuja na begi lake la shule, hii si sahau.
Mm.
Kuna simu ile simu ya kidole ya mshikaji mmoja alikuwa anaitwa Jafari.
Mm. Mm.
Ilipotea, alafu ilipochukuliwa ile simu ikaenda kuwekwa kwenye begi la shule la kwake.
Mm.
Oh.
Alafu yule mtu alisahau kuweka kuizima.
Mm.
Mm.
Alipoiweka pale tukapoa, tafuta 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 tafuta. Sikilizeni, kuna dada anaitwa Rachel au Make Love Kongojole kama ushawahi kumsikia.
Mm.
Sasa Recho tena. Recho Kaole huyo.
Rachel Kaole.
Mm.
Akaniambia Mboto, twenzetu kuna mganga mmoja jamani, kuna mganga yuko Magomeni kule Mikumi chini.
Jamani.
Eh.
Twendeni. Basi mganga tukatoka na mle mwanetu sitaki kumtaja.
Mm.
Mwanetu naye akaniambia basi na mimi naenda, kumbe mshikaji ndo aliyoificha ile simu.
Eh.
Akaingia naye kwenye msafara wetu hao, tunavuka barabara Mikumi.
Mm. Kwa mganga.
Kwa mganga. Tumefika kule mganga akatuangalia, akasema mna shida gani? Sisi tuna shida hivi na hivi. Akasema basi sawa, akachukua kitabu. Mbona huyu mtu alichukua hiki kitu yuko hapa hapa?
Oh oh.
Mm. Eh.
Huyu mtu amechukua yuko hapa. Sasa kwa sababu mimi nilikuwa mkorofi mkorofi mtundu mtundu ile Recho akajua mimi ndio nimechukua.
Eh.
Mboto acha ufala.
Mhm.
Eh.
Rudisha vitu vya watu.
Utoe hiyo simu basi.
Eh.
Mm.
Namwambia ndugu yangu, mimi ujanja wangu wote kuiba kitu siwezi.
Mm.
Maisha yangu yote sijafundishwa hivyo.
Mm.
Umeelewa?
Eh.
Yaani mimi sijafunzwa hivyo. Basi tumezungumza jamaa akasema geukeni tu nyinyi nendeni.
Mm.
Kabla sijakutaja wewe hapo, rudi nenda kawaonyeshe wenyewe kule.
Mm.
Na hapa tunavyozungumza sasa hivi na itaonekana hii hapa mlipo mtaenda mtaikuta hii simu taarifa imeshakaa sawa.
Mm.
Tunarudi kule watu kumbe waliamua kuipiga ile simu imelilia mule. Kanumba analia kama mtoto mdogo.
Nasikia.
Kwa sababu kule anaonekana mwizi yeye.
Mm.
Yeah.
Mimi mama atasema nini? Oya.
Mm.
Tumefika pale watu sasa ndo wanamshutumu mshutumu namna hii. Mzee Muogo ana busara sana yule mzee.
Mm.
Aliwaambia hebu msimshutumu huyu. Mwacheni kwanza tulie. Afu mumuhoji taratibu. Yakaenda sijui mwenyewe maskini kama atakumbuka mzee Muogo.
Mm.
Wakati wale wana nani sisi ndo tunarudi.
Mm.
Jamani yeye mwizi tunaye sisi hapa. Na yeye basi watu wa kule wewe toto.
Eh.
Watoto wanajua wewe hiyo.
Eh.
Kwa hiyo sasa ugomvi ukatoka kwa yule ukahamia huku.
Upande wenu.
Mm.
Kwamba nani Make ndo nimemuita Make Love.
Recho.
Rachel ndo anapigiwa simu na mganga.
Mm.
Mm.
Huyo kijana mwenye nguo fulani huyo ndo amechukua hicho kitu.
Du.
Kumbe sio Mboto yeye. Yule bwana wakati huyo anapigiwa simu, huyu bwana ndo akaamua kwenda kumwambia. Kuna mzee alimwambia, oh, mimi nilikuwa nimechukua hivi nikaenda kuhifadhi kwa ndani.
Mm. Kwamba mimi ndo.
Sasa sikujua kama wanaitafuta ile ile.
Mm.
Mimi nilikuwa nimehifadhi pale kwenye begi, ndio maana nimetaka niweke hadharani ili baadaye tuweze kuipata kwa urahisi na nini na nini.
Mm. Mm.
Basi kumbe wewe kule Meki naye ndo anarudi anakuja anasimulia aliyechukua na nini yule pale.
Mm.
Wakati huo huyu anawasimulia wazee kule.
Kwamba ni mimi.
Mm.
Mimi ndo nimefanya, nisameheni, nimefanya kosa. Swebe ndo anakomaa sasa, anavuta sigara pale.
Basi.
Unajua hadi kinachotokea, unajua kitu gani? Hao watoto wako wapi nafasi ya kusafiri? Baba nani? Swebe Santana Nunda Adam Melele.
Mboto kifo cha.